Saido, tuambie mazoezi kwa upande wenu yanaendaje? Tukio leo ni siku ya tano hapa Dubai.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa mazoezi yanaendelea vizuri na wachezaji tuko vizuri mpaka sasa, hapajakuwa majeruhi alhamdulillah, na ambao walikuwa na majeruhi alhamdulillah wanarudi taratibu polepole, so it's a good thing alhamdulillah.
Simba mpya chini ya mwalimu Robertinho, kwa upande wa mazoezi unaiona wapi?
Kweli kuna kitu ambacho anakibadilisha kitu fulani, na tunaona kwa wachezaji wote tunafurahia mazoezi na pia tunaona kuna kitu kikubwa ambacho anachotuongezea sana sana upande wa washambuliaji. Kweli tunaona kama anatusaidia kitu kikubwa kwa.
Amekuwa akisisitiza sana hapa kwenye eneo la ushambuliaji, hata baada ya mazoezi kuna session maalum huwa anafanya na washambuliaji. Kitu gani amekuwa akiwaambia sana kwenye eneo hilo?
Huwa kama alivyotanguliza toka alipofika, anasema kama anapenda sana yani tuchezee upande wa mpinzani, na ndio maana unaona muda mwingi huwa anatukaribisha sana kuhusu sehemu ya forward, na huwa baada ya mazoezi kama ulivyosema huwa anafanya yani especially kwa sababu ya wachezaji wa mbele, na kwa kweli kuna kitu ambacho anatusaidia na tunaona kama tukiendelea hivi inshallah mbele patakuwa pazuri.
Tuna mechi kesho ya kwanza kirafiki dhidi ya Al Dhafra. Unaitazamaje mchezo huo?
Sisi kama wachezaji tupo tayari, tunafanya mazoezi kwa sababu ya kujiandaa hizo mechi zote, na nadhani inshallah kesho tutawapa furaha wapenzi wa Simba.
Ukitazama takwimu za Al Dhafra, si takwimu nzuri sana kwenye ligi ya nyumbani kwao hapa. Unadhani inaweza ikawa ni mechi sahihi kwa upande wetu Simba Sports?
Ni ngumu kusema maana mimi ile timu sijui kiukweli, sijui, na huwezi ukamdharau mpinzani kwa sababu humjui. Na kwenye football huwezi ukasema kwa sababu sijui wapo sijui wapo sehemu ya mwisho huko wapi. Football haipo hivyo. Wanaweza kuwa wako kule by mistakes, labda wana timu nzuri lakini haipati matokeo. Yote inawezekana. Ni sisi kufika hiyo kesho tucheze nao tuone mechi itakuwaje.
Ni kwa namna gani unaisubiri kwa hamu mechi dhidi ya CSKA Moscow, timu kubwa barani Ulaya?
Of course itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu unacheza na timu kubwa ambayo ina uzoefu na nisha kucheza nao mimi. Nisha kucheza nao kipindi nipo Holland, ilikuwa ni Europa League. So ni timu nzuri, ila sitosema kipindi hicho cha zamani hivi ni wachezaji wapya. So tusubiri tuone mechi itakuwaje.
Umeiona ile bajaji imeandikwa kumbe sio mzee?
Na bado Mwenyezi Mungu ndio hakimu na anajua zaidi.
Ulivyoiona ile bajaji ulijisikiaje kwa upande wako?
Nimecheka kwanza sana. Sana maana sikutarajia wataandika yani sio mzee. Ila alhamdulillah nashukuru kwa mashabiki ambao wananisapoti na wananikubali. Inshallah wazidi kuniombea na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mazuri yapo mbele hapo.
Umeanza na gia ya juu, mechi ya kwanza goli 3 assist 1. Mashabiki wa Simba wakasema yes, tumepata jitu. Unawaahidi nini mashabiki wa Simba ambao wana imani na matumaini makubwa kwako?
Wazidi kunisapoti na waendelee kuwa na uaminifu kwangu. Nadhani kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu tu kunipa afya njema, maana nikishakuwa na afya njema najua mazuri yatakuwa mengi. Wanaombea dua pia najiombea inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia afya njema nadhani mazuri yapo mbele.
Asante sana.
Shukran sana.
Na changamoto yake. Anaweza katokea akimsona kama upande wa pili sasa hivi kaumia nani huyu mzee wa hivi yule huyu Fili. Kaumia sasa hivi wanahaha, lakini sio mbaya, babu yao anawasaidia saidia hivyo hivyo. Lakini sasa sisi tu changamoto ya mbadala wa Fiston Mayele, tunataka kama yule au zaidi ya yule ya Fiston Mayele. Kwa hiyo tukipata hiyo nafasi mchezaji mmoja badala wa Fiston Mayele itakuwa poa sana, itapendeza.
Mnaenda kwenye michuano ya kimataifa inakaribia kuanza sasa hivi.
Ndio.
Yanga ukiangalia mipango yao, lakini pia ukiangalia kwa upande wa mtani wako yuko Dubai kwenye pre-season fupi. Kila ukiangalia watu wanaamini kabisa, wapenzi wengi wa soka wanaamini Simba atakuwa kwenye maandalizi mazuri kuliko Yanga. Ukiangalia tunasema zile sehemu za mapumziko, lakini pia kupata kwenye sehemu ambayo utapata utulivu pia wa kimwili na kiakili. Ukiangalia ya Vic Town toka msimu ulivyoanza hujaenda popote. Ukija kwa upande wako mtani wako yuko sehemu yenye utulivu kama hivyo tunaona, na mechi za kirafiki za kimataifa anapata dhidi ya klabu ambayo inacheza kombe la UEFA Europa League, CSKA Moscow ya Urusi. Yanga, kila ukijiangalia wewe kwa michuano ya kimataifa na mtani wako.
Cha kwanza unajua sisi watu wa takwimu na kufuatilia mambo. Kwa maana ulivyosema kwamba watu wengi wanazungumza hii si ilishiki UEFA, si ilibeba kombe. Lakini kuja kuangalia sijui mwaka 1900 sijui 80 sijui na ngapi, inawezekana hata mimi sijazaliwa. Kwa hiyo sio sasa hivi unajua mpira Kwa mfano kikosi cha Yanga cha msimu huu sio msimu minne iliyopita nyuma, kuweza kuta msimu huu ipo vizuri zaidi. Ndio sasa hiyo timu ambayo unazungumza wamecheza nayo Simba huko walipo huko. Yaani kama ilishiriki UEFA sio ile beba kombe, ni historia huko nyuma. Sio cha miaka, sio haina, haipo kwenye performance nzuri hiyo timu kwa miaka miwili mitatu hivi karibuni. Kwa hiyo mimi hainiumizi kichwa, hicho cha kwanza. Na cha pili, ukizungumzia sisi tupo Avic Town, sijui wao wametoka, sijui itakuwa katika nafasi nzuri. Mimi narudia tena kusema kwamba Simba ni watu wa madili. Watu wa madili kwa maana timu inatakiwa itulie, wafanye tekniki vizuri yani mazoezi ya kujiandaa na ligi na inarudi hivi karibuni. Sasa wao wanaondoka wanaenda kule. Alafu na kitu kingine unajua wana ukame ndani ya Simba. Hawataki kusema tu viongozi wao, lakini kiukweli wanawapa tu faraja mashabiki zao. Tuseme kama yaani wanawaliwaza kama watoto wadogo, kwa sababu haiwezekani leo hii tupo kwenye dirisha la usajili tutaka uongeze vyuma, afu na ukiangalia kikosi cha Simba kina mapungufu mengi sana na ina wazee wengi sana. Hiyo pesa ambao waliofanya gharama za kutokea hapa kwenda huko wangeweta wachezaji wazuri ambao wangekuja kuwasaidia kwenye kikosi chao, lakini leo hii Simba wao wanataka sifa, ni watu wa kike, wanaondoka hapo waenda Dubai, wewe mamilioni mangapi kwa kuwasafisha wachezaji kufikia kwenye mahoteli ya kule, ushaelewa? Sasa si bajeti yetu sisi ya kuleta wachezaji, si ndo tumeiandaa bajeti ya kuongeza mikataba wachezaji, kuleta wachezaji wapya. Sisi hatuwezi tukafanya upuuzi, maana upuuzi huo. Yaani sisi tuache kujiandaa na ligi, alafu tuondoke hapa hadi twende si Dubai, si twende wapi, hatuna mambo hayo. Sisi hatuna ulimbukeni wa kiivo. Yeah.
Na ulimbukeni wa kiivo.
Hiyo ni ulimbukeni.
Wanakuambia watani zako wanakuambia wewe unacheza na Kibada United, Kigamboni FC huko Avic Town. Lakini wenzao wanacheza na timu ambazo zinacheza ligi kubwa.
Bana, sasa ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sawa, sisi tunacheza na Kibada. Kwanza hatujawahi kucheza na Kibada FC, Kigamboni FC, japokuwa timu ipo Avic Town Kigamboni, kwa sababu ukizungumzia Kibada ipo Kigamboni. Ukizungumzia sijui timu gani unazungumzia Kigamboni FC, zote za Kigamboni, lakini hatujawahi kucheza nazo. Yanga ni timu kubwa, hata kikosi B hatuna uwezo wa kucheza na hizo timu ulizozitaja. Lakini pia kitu kingine, wao wamecheza na timu mshiriki UEFA. Ndugu mwandishi Yosha, mimi yani tuseme si ni kwa idi kitu gani? Sawa, wao wameenda kucheza timu ya shiriki UEFA, watarudi ndani huko. Watarudi Bongo. Si watarudi Bongo. Utaona performance yao itakavyokuwa ile ile, yaani hamna maajabu. Ndio pale kauli yangu inapokuja kwamba watu wa kiki na watu wa kutafuta madili. Hii issue za kikubwa. Hapo kuna michezo, yani kuna kauchezo fulani unafanyika ndani ya klabu ya Simba. Sema tu mashabiki zao hawashtuki, lakini sisi tunasoma nchini Cuba tunaelewa nini kinachoendelea. Sema hatutaki kusema. Kwa sababu mtu mwenye akili zake kumwambia bwana fikiria, mtu mwenye macho hawezi kumwambia tazama, wenyewe wanaona. Na kama unabisha utaona, utakuja kujionea mwenyewe. Wameenda huko watarudi hapa. Utaona performance yao ile ile tu. Bado ile ile.